Kuhusiana na swala la wagonjwa wanaoingia hospitalini wakiwa na matatizo ya kupumua. Nimepita katika hospitali ya Bugando na sasa hivi niko hapa Sekou Toure. Kwa ujumla, kama unavyofahamu, Sekou Toure ina vitanda 315, lakini kuna wagonjwa watano ambao wanaonekana wamelazwa, lakini wakiwa na magonjwa ya sukari, magonjwa ya moyo, na wote hao wengine wamegundulika wakiwa na kisukari wakiwa hospitalini bila kujitambua. Ikiwa maana kwamba si ajabu sisi hatujajipanga sana katika kufanya upimaji wa afya kwa wananchi wetu. Pia ningeshauri jamii tujitoe katika kupima afya zetu hata kabla ya kuwa na matokeo kama haya, kwa sababu kushindwa kupumua hakuendani na sababu moja tu ya kwamba utakuwa umepata maambukizo ya mfumo wa hewa. Inawezekana isiwe mfumo wa hewa, lakini ikahitaji moyo ukawa na matatizo au sukari ikawa imepanda. Baadaye unapokuja unahitaji kupumua, kwa sababu vyote vinahitaji pamoja, utaonekana na matatizo ya kupumua. Kwa wataalamu wangu, tujitahidi sana kuwahudumia wananchi wa aina zote. Sidhani katika hali niliyoiona hapa kwamba hakuna anayehofia kwamba labda ni kushindwa kupumua kwa sababu ya corona. Hapana. Wagonjwa wote wanahitaji huduma wa aina zote. Wanahitaji, kama ni oksijeni inahitajika. Swala la kuongeza mifumo ya oksijeni kwenye hospitali itakuwa ni swala letu pia la kuweza kusupply oksijeni za kutosha, kwa sababu hospitali zetu zote zinahitaji ziwe na huduma kama hizo, ambazo kwa kila hospitali kila mtu anaweza kuhitaji oksijeni wakati wowote. Hiyo ni mifumo ambayo ni ya kuja kuboresha. Kwa nini kwa hali ya hapa kama vitanda ni 315 na una vitanda vitano vina wagonjwa, lakini wote wana magonjwa zaidi ya moja. Wanashindwa kupumua, wana kisukari, wana pressure na mambo mengine ambayo yamejitokeza, lakini bado wanapata huduma.
Hospitali ya kanda ya rufaa ya Bugando ni hospitali ambayo inahudumia mikoa minane hapa nchini. Tunapokea wagonjwa wa kila aina na tunatoa huduma kwa wagonjwa kwa utaratibu ambao ni wa kinchi. Niseme tu kuhusiana na kitu kimoja ambacho labda pengine wananchi wanaweza wasikielewe au kinaleta sintofahamu hasa hasa kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hospitali yetu ya Bugando sio kweli kwamba imejaza wagonjwa wenye matatizo ya kupumua. Hapana. Ukweli ni kwamba hospitali yetu ya Bugando inapokea wagonjwa ambao wana matatizo ya kupumua, lakini matatizo yenyewe ni matatizo ya aina mbalimbali. Kama tunavyofahamu, matatizo ya kupumua yapo ya aina nyingi, lakini tunawapokea wagonjwa kama kawaida, na sio kwamba wodi zimejaa wagonjwa wenye matatizo hayo ambayo kwenye mitandao ya jamii wanayasemea. Na pengine niseme tu kwamba hospitali ya Bugando imejipanga vizuri. Hawa wagonjwa wanapofika wenye matatizo ya kupumua kama nilivyosema, kwa kitaalamu kuna magonjwa mbalimbali kama pumu, lakini pia matatizo mengine mbalimbali kama ya pressure, mgonjwa akipata stroke au matatizo mengine ya kisukari, na menyewe yanaweza kupelekea mgonjwa akaja na matatizo ya kushindwa kupumua vizuri. Sasa hawa wagonjwa wakifika hapa hospitalini kwetu tunawapatia huduma na huduma zenyewe wanazopata ni nzuri kabisa. Nisemee kitu kimoja. Kwa sababu hawa wagonjwa wana matatizo ya kupumua, wanahitaji hewa ya oxygen. Sisi kama Bugando tumejipanga vizuri na wagonjwa wanapata hewa ya oxygen kwa utaratibu mzuri kabisa. Hospitali ya Bugando ina mitambo mikubwa miwili kwa ajili ya kuzalisha hii hewa ya oxygen kwa ajili ya wagonjwa wetu. Takriban kwa siku tunazalisha zaidi ya mitungi 50 mpaka 60. Na hii mitungi 50 mpaka 60 kwa asilimia kubwa kabisa inatosheleza wagonjwa wetu ambao tunawapokea hapa wenye matatizo mbalimbali ya kupumua.